Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Alaq Makkiya, 19 aya. Hii ni Suratul Alaq ambayo imeshuka Maka, ina aya 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Soma kwa jina la Mola wako yule ambaye kwamba ameumba viumbe. Khalaqal insana, ambaye amemuumba mwanadamu, min alaq, kutoka katika pande la damu. Iqra wa rabbukal akram, soma hali ya kuwa Bwana wako wewe ndiye mtukufu zaidi. Alladhi, ambaye kwamba allama bil qalam, amefundisha watu kuandika kwa kalam. Allama al insana, amemfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, mambo ambayo hakuwa akiyajua. Kama tunavyojua sura hii kwa itifaki ya wanazuoni kwamba ndio sura ya kwanza kabisa kushuka kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hiyo baadhi ya misahafu ilikuwa ikichapishwa utakuta sura ya kwanza yaanza Iqra. Iko hiyo misahafu ilikuwa ikichapishwa ambayo inaanza suratu Iqra kwa kufuatana na sababu nuzuli, maana wakati wa kushuka iliyoshuka mbele na yatangulizwa mbele. Lakini katika masahifu ya Uthmania yote kwa itifaki misahafu ambayo aliacha Sayyidina Uthman ilikuwa katika sura hii. Kwa hiyo tusome hadithi ambayo imepokewa na Mama Aisha radhiallahu anha. Qalat, anasema kwamba awwalu ma budia bihi Rasulullah min alwahyi, hatua ya mwanzo ambayo alianzwa mtume katika kuletewa wahi, arruya sadiqa fi naum, alikuwa akianza kwanza kuota ndoto za ukweli usingizini. Hii ni hatua ya kwanza. Kila mara mtume aota usiku, hata akiamka jambo lile linakuwa ndio vile vile kweli. Anaota usiku, akija akiamka, akitokea jambo lile linakuwa ni kweli vile vile. Hii ilikuwa ndio hatua ya mwanzo. Arruya sadiqa ni ndoto za kweli, fi naumi, katika usingizi. Fakana la yara ruyan, ilikuwa haoni ndoto yeye, illa jaat mithla falaqi subhi, isipokuwa yaja jinsi ilivyo wazi kabisa kama vile mfano wa mwanga wa asubuhi vile. Maanake matokeo yake kesha vile alivyoota anakuja kuta ndio ni vile vile. Thumma hubiba ilayhi alkhala, kesha ikapendekeshwa kwake yeye sasa kukaa faragha faragha. Ikawa baada ile kwamba kiota jambo ndio ndivyo tu, kwa sasa mtume aanza sasa kuwa hataki kuwa na watu kila mara, kila mara ataka awe peke yake. Fakana yati Hiraa, alikuwa anakwenda Hiraa, fayatahannathu fihi, anafanya ibada huko. Wayatazawadu lidhalika, na achukua chakula mwenyewe kwa kiasi hicho, kwamba mimi tangu jificha kule jabalini kule, basi nitafanya ibada zangu kule. Thumma arjiu ila Khadija, kisha anarudi kwa Bibi Khadija. Anayetuzungumza hivyo ni Aisha huyo. Fatazawadu limithliha, anachukua tena chakula kama kile, anakwenda kaa huko kiasi cha siku 3 4 5, hata fajaahu alwahyu, mpaka mara ndio ukaja ukamjia ghafla huo wahyi. Baada ile kupendekeshwa kukaa faragha ile, ilikuwa Mungu ana hikma yake, maana yake utamjia wahyi mahali yuko peke yake. Ukamjia wahyi wa huwa fi ghari Hira, na yuko katika lile pango la Jabal Hira. Fajaahu almalaku, akamjia malaika pale, fihi, humo ndani ya Jabal Hira. Faqala, akaanza kumwambia iqra, soma. Qala Rasulullah faqultu ma ana biqari, nikamwambia mimi siwezi kusoma, wanaambia nisome, nisome nini? Qala fa akhadhani faghattani, akanishika mimi akanikaza akanibana kweli Jibril. Hatta balagha minni aljuhda au jahda, mpaka akanifikisha mimi uwezo wa mwisho kabisa, ni bana kweli, maana mpaka tena pumzi sina. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Faqala iqra, anaambia soma. Faqultu ma ana biqari, wana mimi siwezi kusoma. Faghatani thania, akanibana tena mara ya pili. Hata balagha minni aljahda, mpaka akanifikisha mimi uwezo wa mwisho. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Faqala iqra, anaambia soma. Faqultu ma ana biqari, nikamwambia mimi siwezi kusoma. Faghatani thalitha, akanibana tena mara ya tatu. Hata balagha minni aljahda, mpaka akanifikisha uwezo wangu wa mwisho.
Thumma arsalani, kisha kaniachia. Faqala, sasa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Mpaka hapa ndio mwanzo wa sura ya kwanza kabisa, aya za kwanza kabisa kushuka kwa mtume. Asi qala, asema faraja biha tarjuf bawariduhu, akarejea na aya zile arudi nazo, aenda kwa mama Khadija, hali ya kwa viungo vyake vyatetemeka, mtume hajui ni nini. Hata dakhala ala Khadija, mpaka akaingia kwa mama Khadija. Faqala zamiluni zamiluni, hebu nifinikeni nguo jamani, mfinikeni kwa. Fazammaluhu, wakamfinika nguo. Hata dhahaba anhu ar-rawu, mpaka ikamuondoka ile hofu. Faqala ya Khadija, amwambia ya Khadija, mali na nini mimi na nini? Wa khabaraha al-khabara, akampa ile habari. Mimi amekuja mtu kule ananiambia hivi hivi hivi, kanikaza, ameniumiza. Waqala kad khashitu ala nafsi, kwa kweli nimeogopa juu ya nafsi yangu, sijui itakuwa nini, sijui kuvamiwa, sijui ni nini. Qalat lahu, mtume mama Khadija akamwambia mtume, kalla abshir, akamwambia hapana bwana, furahi tena, fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, na hapa kwa Mungu, Mungu wewe hatakunyongesha bwana. Innaka latasilu rahima, wewe wana utaunga udugu wewe. Watasduqul haditha, utakuwa wazungumza mazungumzo ya kweli. Watakri dhaifa, utakirimu wageni wewe. Watuinu ala nawaibil haqi, utasaidia juu ya vizushi vya haki wewe, kila haki manake utaidhihirisha wewe. Thumma intalaqat bihi Khadija hatta atat bihi Waraqata ibn Nawfal, kisha akaondoka naye Bi Khadija. Kama tunavyosema, Mama Khadija alikuwa na sehemu kubwa sana ya Uislamu huu, kwa sababu yeye ni mtu wa kwanza katika mliwazaji wa mtume wakati wa matatizo ya mwanzo. Basi akaondoka naye Khadija. Khadija alikuwa ni mtu mzima manake, kama tunavyojua katika historia, yeye wakati akimuoa mtume Khadija, yeye mtume ana miaka 25, Bi Khadija ana miaka 40. Kwa alikuwa ni mtu mzima, ana busara. Basi akaenda naye mpaka kwa bwana mmoja aitwa Waraqatu bin Naufal. Huyu ni ibni ammi ya Khadija, mtoto wa baba mdogo wa Khadija huyu. Wakana mra'an qad tanasara fil jahiliya, alikuwa ni mtu yeye alijitia katika unaswara wakati wa ujahilia ule, alijitia kwenye dini ile ya unaswara tena katika wakati wa ujahilia. Kwa hiyo wakana yaktubu alkitaba alarabia, alikuwa andika maandishi ya Kiarabu. Wakataba bil arabia min alinjili ma sha Allah an yaktuba, alikuwa aweza kuandika kwa Kiarabu katika ile Injili aiandika kwa Kiarabu kiasi ambacho Mungu ataka. Wakana shaykhan kabiran kad amia, alikuwa ni mtu mzima tena ameshapofua wakati huo, amekuwa kipofu. Faqalat Khadija, Khadija akamwambia, ibna am mtoto wa babangu mdogo, hebu isma min ibn akhika, hebu msikilize huyo mtoto wa ndugu yako, ana habari gani huyu, labda utaweza kusaidia pengine. Faqala Waraqatu, akhi matara, ibna akhi matara, mtoto wa ndugu yangu, matara, waona nini, una nini, waona vipi? Fa akhbarahu Rasulullah bima raa, akampa habari mtume yale aliyoyaona kule na yaliyomkuta. Faqala Waraqa, akasema yule Waraqa tu, hadha an-namusu alladhi unzila ala Musa, huyu ndiye Jibril huyu ambaye aliteremshwa kwa Nabii Musa, pia huyu ndiye huyu huyu. Laitani akunu hayyan hina yukhrijuka qaumuka, natamani ningekuwa hai mimi wakati watakapokuja kutoa kwa kufukuza kaumu zako katika mji wako wewe. Angalia kazi Waraka, anampa taabiri ya mambo ambayo yatatokea, yatakayomtokea pale. Kwa sababu nini? Alikuwa akisoma ile Taurati na Injili. Injili yasema hivyo na Taurati katika historia ya mtume kwamba atakuja mtume Mwarabu na watu watamfukuza watu wake. Sasa anambia ningekuwa mimi mtu mzima wakati huo tena, kwa vyote hatowahi. Asema natamani ningekuwa mimi ningekuja kuwa hai wakati wa kaumu zako watapokuja kufukuza wewe. Faqala Rasulullah amukhrijiyahum, mtume akasema hivi watanitoa watu hao, watanikimbiza. Qala Waraqatu naam, naam, kweli kabisa. Lam yati rajulun qattu bima jita bihi illa udiya, hakuja mtu hata siku moja mtu ambaye amekuja na habari kama uliokuja nayo wewe hiyo, ila atafanywa uadui tu lazima. Wa in yudrikni yaumuk, Kama kwa bahati, kama itanidiriki mimi siku yako hiyo ya kuja kuwa sasa waanza hiyo kazi yako, mimi nikiwahi, ansuruka nasran muazzara, takunusuru kunusuru kwenye kutiwa nguvu sana, nitajitahidi mwisho wa uwezo wangu kunusuru. Thumma lam yanshab Waraka an tufiya, tena hakukaa muda mrefu yule bwana Waraka akafa. Wafatara alwahyu, na wahyi tena ukasimama kuanzia wakati ule baada ya kushuka hii aya. Maana yake hapa tu alikaa mtume kwanza muda mrefu kabla ya kushuka aya tena nyingine kuongezea. Kwa hiyo ndo mwanzo. Fa awwalu shay'in nazala min alqur'ani hadhihi alayatu alkarima almubaraka, mwanzo kabisa wa kitu ambacho kimeshuka katika Qur'ani ni hizi aya hizi tukufu zenye kubarikiwa. Wa huwa awwalu rahmatin rahimallahu biha alibada, ndio rehema ya kwanza ambayo Mungu amewarehemu waja. Awwalu ni'matin an'ama Allahu biha alaihim. Sasa wafiha atambihu ala ibtidai khalqi linsani min alaqa, na ndani ya aya hizi unapata kuwa pana mazindusho ya kuanza kuelezewa kuumbwa mwanadamu, kwamba mwanadamu ameumbwaje, kwamba ameumbwa kutoka kwenye alaka. Sababu watakaoambiwa ni wanadamu kwanza waonyeshwe wao wenyewe kwamba wameumbwa vipi, mtu ameanza nini. Wa anna man karamahu Allahu anna min karamihi ta'ala an 'allama al-insana ma lam ya'lam, na kwamba min karamihi ta'ala, katika jumla ya takrima zake Mungu mtukufu, an 'allama al-insana ni kumfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, mambo ambayo hayajui. Fasharafahu wa karamahu bil ilmi, ndio maana akamtukuza kwa kumpa ilmu. Ndio asema allama al-insana ma lam ya'lam, alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Jambo la kwanza kabisa. Wa huwa alqadru alladhi imtaza bihi abul bariya Adamu ala almalaika, hii ndio cheo ambacho kwamba alipambanuka kwa hicho baba viumbe vyote Nabii Adam kuwashinda malaika ni kwa ilmu. Mungu alimfadhilisha Adam juu ya malaika kwa sababu ya ilmu. Alipokuwa amewashinda akamwambia kwamba hata haya niambieni majina ya vitu hivi, akashindwa. Akamwambia Adam, ambihum biasmaihim, wewe waambie majina yao. Akawaambia hiki ni hivi, hiki ni hivi, hiki ni hivi. Ikawa amewashinda Adam kuwashinda malaika ni kwa ilmu. Kwa hiyo ilianzwa Qur'ani hii kufundishwa kwanza kujulishwa mwanadamu ameumbwa na nini, na kwamba mwanadamu huyo amepewa fadhili za ilmu kujua. Kwa hiyo ilmu ndiyo kila kitu kwa mwanadamu. Akaendelea Mwenyezi Mungu sasa, kalla, sema innal insana la yatgha, hakika mwanadamu bwana siku zote anafanya jeuri, arraahu staghna, kwa kujiona kuwa ametajirika, ametosheka. Kwa kawaida mwanadamu asema huwa anataghi, akishajiona ametajirika kiasi fulani, basi tena atakuwa na jeuri za kila namna. Arraahu staghna. Hapa Mungu anaelezea kwamba mwanadamu anakuwa na kibri na tughyan, jeuri nyingi sana, akishaiona nafsi yake imetajirika na amekuwa mengi mali yake. Sasa amwahidi Mwenyezi Mungu na amkemea mwanadamu huyo ambaye kwamba kajiona katajirika, asema inna ila rabbika ruja, lakini bwana, hakika mwanadamu wewe unayefanya jeuri hivyo kwa kujiona umetajirika, ni kwa Mola wako tu kurejea, utarejea kwa Mungu tu. Utakwenda wapi wewe? Utakwenda wapi? Inna ila rabbika ruja, hakika ni kwa Mola wako wewe kurejea. Hata hadithi imepokewa na Abdullah bin Mas'ud yasema, manhumani la yashba'ani, walafu wawili hawashibi. Sahibul ilmi, kwanza mtu atafute ilmu, aghlabu hashibi, kila akisoma atakaendelee, kila akisoma, kila akijua hili aona bado do angejua hivi. Wa sahibu dunia, na mtu wa dunia naye, mtu apendaye dunia naye, na wala yastawiani, mtu apendaye dunia naye, kila hapa mtu amkuta ni milionea na mamilioni, lakini amkuta sio kama asubuhi kalala, amkuta enda mbio, pengine ashinda watu wote katika kutafuta pesa tena nyingine. Yeye ana mabilioni bado aona enda mbio. Manake sahibu dunia la yashba'u, hashibi, hafiki kwamba basi Kama alivyosema Mtume asema, walau anna libni adama wadiyan min dhahabi labtagha thalitha, Lau mwanadamu angekuwa ana majangwa mawili ya dhahabu, majangwa, jangwa maanake hapa na wapi huko, la dhahabu na jingine tena, labtagha thalitha, angelitaka watatu, angesema doh, ningepata jangwa la tatu. Sasa ingekuwa haya. Ukampa hizo tatu, angetaka ya nne, ukampa nne, atataka tano. Wala yamlau jawfa ibni adama illa turabu. Mtume akamalizia kwamba hakuna ambacho kitajaza kinywa cha mwanadamu kutosheka isipokuwa ni kuingia kwenye kaburi tu basi. Siku akiingia kaburini basi hapo ametosheka, lakini sio kwa hivyo hatosheki mwanadamu. Kwa hiyo hawa manhumani la yashbaani, walafu wawili hawa hawashibi. Kwa hiyo bwana amwambia inna ila rabbika rujaa. Araaita alladhi yanha abdan idha salla, je, unamuona wewe mtume wangu mtu ambaye kwamba yanha abdan, amkataza mja wake, idha salla, wakati anaposwali. Araaita, unamuona wewe, inkana ala alhuda, je ikiwa huyo anayekatazwa kumbe yu katika uongofu, au amara bittaqwa, au ndiye anayeamrisha kumcha Mungu. Araaita, na je waonaje, inkadhaba, ikiwa anabisha huyo anayekataza wenziwe, watawalla, na ikawa atoa mgongo. Alam ya'lam bi anna Allah yara, kwani hivi hajui kwamba hakika Mungu anamuona? Ha? Hapa pana kisa ikisema cha kusema araaita alladhi yanha abdan idha salla. Nazalat fi Abi Jahli la'anahu Allah, wasema ilishuka aya hii kwa Abi Jahli, Mungu amlani. Tawaada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala salati inda albaiti, alimwahidi mtume kwenda kumfanyia vituko na jeuri na fedhuli wakati akiswali pale mbele ya Kaaba, kwamba ukiswali hapo basi mimi nitakuja kuponda au nitakuja kumwagia uchafu au nitakufanya hivi, kamwahidi mtume. Sasa fawadhahu taala billati hiya ahsanu awwalan, Mungu akamwaidhi bwana yule Abi Jahli yule kwa hiyo namna ambayo kwamba ni nzuri, awalan, kwanza. Faqala araita in kana ala alhuda, e bwana wamkataza mtu kuswali, je waonaje? Je akiwa yeye kumbe ndio katika uongofu kuliko wewe au kuliko nyinyi, au amara bitaqwa, au yeye ndiye kumbe anayeamrisha kumcha Mungu. Kwanza akamwahidi hivyo, akasema fama dhannuka in kana hadha alladhi tanhahu ala tariq mustaqima, je wewe Abu Jahali, wewe dhana yako iko vipi ikiwa huyu unayemkataza, je kumbe yuko katika njia iliyonyooka, fi fiilihi, katika vitendo vyake, au amara bitaqwa, au ikawa yeye ndiye anayeamrisha kumcha Mungu, biqaulihi, kwa yale maneno yake. Wa anta tasjuruhu, na wewe wamkemea kwamba asiswali, watatawaaduhu ala salatihi, wamwahidi kumfanyia vibaya kwenye swala yake. Sasa Mungu asema alam ya'lam bi anna Allah yara, hajui mja wangu huyo Abu Jahali huyo hajui kwamba hakika Mungu amuona. Basi kama tunavyosema aya zote ibra ni umumi lafdhi la bi khususi sabab. Aya nyingi katika itifaki ya wanazuoni ni kwamba zimeshuka ibra, mazingatio yake ni kwamba ni kuenea lile tamko lake, sio sababu maalum. Sababu tunaisoma hapa kwamba ni Abu Jahali, lakini ni kila afanya hivi tena ile sababu inaenea kwa watu wote. Sio ile khususi sababu, ni umumi lafdhi, ile tamko lake lienee muda huyu kafanya hivi Abu Jahali, basi na kila anayefanya hivi, anayezuia watu kuswali, kwa kuta mahali watu wafanye ibada, kwa mtu azuia kwa namna hii au ile, ndo aingia huyo katika aya hii vile vile. Alam ya'lam, basi hajui mtu huyo afanye hivyo, bi anna Allah yara, kwamba hakika Mungu anamuona. Kalla, na akome huyo, la illam yantahi, kama hakukoma, la nasfa'an bin nasiya, tutamvuta tutamkokota huyo kwa nywele zake hizi za utosini za mbele hizi hapa. Nasiyatin kadhibatin khati'a, nywele za mbele zile ambazo zenye kufanya makosa, ambazo kwamba zenye kusema urongo, tutamvuta. Yani huyo Abu Jahli manake nasiyatu Abu Jahli, ambazo ni kadhiba fi maqalatiha, fi maqaliha, zasema urongo katika maneno yake, ni khatia fi afaliha, na zafanya makosa katika vitendo vyake. Basi huyo kama afanya jeuri namna hiyo, tutakuja kumvuta kwa nywele zake za mbele kumtia motoni. Falyad'u nadiyahu sanad'u zabaniya, haya na aite hao watu wa baraza lake, na sisi tutaita askari wetu mazabania.
Manake hapa kuna kisa sema Rawal Bukhari an Ibn Abbas, amepokea Bukhari kutoka kwa Ibn Abbas qala, asema qala Abu Jahli, alisema Abu Jahli, la in raaitu Muhammadan yusalli inda al-Kaaba, nikimuona Muhammad aswali hapa mbele ya Kaaba, la ata'anna ala unuqihi, nitamkanyaga mimi kwenye shingo yake. Fabalagha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, habari hizo zikamfikia Mtume. Faqala, Mtume akasema, la in fa'ala la akhadhathu al-malaika, kama atafanya hivyo kweli malaika watamkamata bwana, watamchukua malaika. Hata Ibn Abbas amepokea upokezi mwingine asema kuwa kana Rasulullah yusalli inda al-maqam, alikuwa Mtume akiswali katika makamu Ibrahim pale kwenye Kaaba pale. Famarra bihi Abu Jahl bin Hisham, akampitia yeye Abu Jahl bin Hisham. Faqala ya Muhammad, akamwambia yeye Muhammad, alam anhaka an hadha, mimi simekukataza wewe na kazi hii, nakwambia kwamba usiswali kusujudi sujudi hapa mbele hapa usifanye, simekukataza wewe. Watawaadahu, akamwahidi mambo mengi kwa ya kumfanyia mabaya, kama nitakuja kuona tena wafanya hivi, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, mengi akamwambia. Faghaladha lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wantaharahu, Mtume naye akamjibu na akamkemea, wewe huwezi kunizuia mimi kwa nini unizuie wewe nani wewe? Mwambia maneno makali makali. Faqala ya Muhammad bi ayi shay'in tuhaddiduni, wewe Muhammad, wewe umefikia kwamba wewe waweza kunikemea mimi kwa njia gani? Ataweza kunikemea mimi mpaka unikemee mimi? Ama wallahi inni la aktharu hadha alwadi nadia, mimi sina hapa kwa Mungu kwamba mimi ndiye kuwa zaidi kuliko katika watu wa eneo lote hili hapa, jangwa hili la Maka hapa, ndiye nilikuwa na watu wengi mimi, watu wengi nao mimi, watu wanaonisikiliza, jamaa zangu na nini. Sasa wewe waweza kuwa waniambia wewe watumaini nini? Maana yake nitakuitia watu wangu wewe sasa hivi waje kufanya jambo lolote, mimi bwana nasikilizwa hapa. Faanzalallahu, Mungu akaiteremsha haya, falyadu nadia, haya naite hao watu wake hawa, na sisi sanadu zabania, watu wetu sisi tunao na tutawaita mazabania. Zabania ni malaika wa adhabu, malaika wa adhabu, maanake jitu yanayotisha tisha kabisa, mazabania, walinzi wa motoni, tutamuitia hao na sisi. Kama yeye asema na watu wake, haya naite, na sisi tutaita mazabania. Sasa tuangalie hao wa kwake na wa kwetu, na inavyozungumzwa kwamba zabania moja lau latokeza katika pale mbingu ya kwanza pale, likaangalia huku duniani, watu wakalitazama hivi wakaliona ile sura yake, watu wote wangeanguka kufa, jinsi linavyotisha, lilivyoumbwa kutisha hilo zabania. Sasa ambiwe haya na waite hao mazabani watu wake, na sisi Mungu asema tutaita mazabania. Hata upokezi mwingine asema lau daa nadiyahu, lau kwa bahati yule Abu Jahli angeita hao watu wake hao, la akhadhathu malaikatul adhab min saatihi, kwanza wasingemsubiri malaika wa adhabu, wangemkamata saa ile ile, wangemchukua saa ile ile. Rawa Ibn Jarir an Abi Huraira, mufassiri mkubwa huyu Imamu al-Mufassirina amepokea hadithi kutoka kwa Abi Huraira asema qala Abu Jahl, Abu Jahl asema hivi, hal ya'firu Muhammadun wajhahu baina adhhurikum, hivi jamani nyinyi huyu aenda jitapakaza mchanga huyu Muhammad uso wake hapa migongoni mwenu mmekaa mwamtazama tu nyinyi, awafanyia ibada hapa eti tapakaza tapakaza michanga pale na nyinyi mwamwangalia. Qalu naam, wakasema wenzake ndio tufanyeje sasa? Faqala wallata wal uzza, na hapa kwa Lata na Uzza, la in ra'aytuhu yusalli kadhalika la at'anna ala raqabatihi, wallahi nikimuona mimi afanya hivi tena huyu aswali hivi nitamkanyaga ile shingo yake. Wala afiranna wajhahu fi turab, na nitakwenda tapakaza michanga mfute fute majitope ule uso wake ule. Fata Rasulullah wa huwa yusalli, akamwendea kweli mtume wakati anaswali, liyata ala raqabatihi, ili akamkanyaga shingo yake. Qala fama fajahum minhu illa wa huwa yanqusu ala aqibaihi wa yattaqi biyadaihi, mara kwa ajili ya ghafla wao, mara wamuona arudi kinyume nyume na ajikinga kabisa hivi kama ne acheni acheni. Faqila lahu malak, akaulizwa una nini wewe, vipi tena? Watu wamtazama, maana wakati huo mbona warudi hivyo namna? Anasema inna baini wa bainahu khandaqan min narin wa haulan wa ajniha, To baina ya mimi na Muhammad pana jihandaki la moto, pana vituko vikubwa hapa na majibawa ya nini ya kitu gani, unaona mbawa, nilikuwa ni malaika manake. Basi fakala Rasulullah, mtume akasema, laudana minni, lau angejaribu kunikurubia pale, lakhtatafathu almalaika udwan udwa, wangelimpora malaika, yani wangemnyofoa nyofoa malaika kiungo kiungo, kono peke yake, kichwa peke yake, vitu gani peke yake. Ndio ikashuka sasa, Mungu ateremsha kalla la tuti'uhu, akwambia usiswali, usimtii, hapana, usimtii, usimtii ya Muhammad. La tuti'u fima yanhaka anhu min almudawama ala alibada wa kathratiha, usimtii manake katika hayo anayokukataza ya kudumu katika ibada na kufanya ibada nyingi. Wasalli haithu shita wala tubalihi, swali unapotaka usimjali huyo. Fa inna Allaha hafidhuka wa nasiruka, hakika Mungu ni mwenye kukuhifadhi na mwenye kunusuru. Wa huwa yasimuka minan nas, na Mungu ndiye atakayekuhifadhi na watu. Kwa hiyo Mungu akamwambia la tuti'hu wasjud waqtarib, usimtii bali sujudi najikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, kama ilivyothibiti katika hadithi ya sahihi an Abi Huraira anna Rasulullah qala, kwamba Mtume amesema akrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun, sehemu inayokuwa anaokaribia sana mja kwa Mola wake ni katika hali ya kuwa mtu amesujudi pale. Ikiwa mtu amesujudi pale, huwa yuko karibu sana na Mola wake. Kwa hiyo akaagiza faakthiru duaa, pale fanyeni wingi kuomba dua. Dua nyingi mtu aziombe wakati wa kusujudi pale, maana ndio hali ambayo yamuonyesha mwanadamu hasa kunyenyekea ile kusujudi. Sasa pale mtu kama ana maombi atakaombe, ajikurubishe kwa Mungu, atakaa na matatizo na nini, mahali pa kuomba sana ni pale katika kusujudi pale, kwa sababu ile sehemu ile ndio anakuwa mtu yuko karibu sana na Mola. Haya, mpaka hapa ni mwisho wa Suratu Al-Alaq. Wallahu wa rasuluhu a'lam.